Jasusi wa shirika la kijasusi la nchini Marekani, Bill Oxley ndiye binadamu pekee hadi sasa aliyeweza kukiri kuhusika moja kwa moja na kifo cha marehemu Bob Marley. Nadhani wengi wetu tunafahamu kwamba Bob Marley aliweza kufariki dunia, lakini hatukuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kilichofanya mpaka Bob Marley kuweza kufariki dunia. Sasa sikiliza hii. Akiwa katika kitanda cha hospitali ya Mercy huko jijini Miami, Bill Oxley aliweza kutoa siri ya muda mrefu sana kuwa yeye ndiye aliyempa Bob Marley viatu aina ya raba ambavyo ndani yake viliweka sindano ndogo sana yenye ncha kali iliyokuwa na vimelea vya ugonjwa wa kansa. Hii inakupa kama siri, ina maana ya kwamba Bob Marley aliweza kupewa viatu vyenye sindano ndani yake na sindano hizo zilikuwa na ugonjwa wa kansa, na hivyo kansa hiyo iliweza kumwathiri Bob Marley na mpaka kufikia hatua kuweza kufariki dunia. Katika maelezo yake Bill Oxley anasema kwamba alifanya hivyo ikiwa ni mpango wa Marekani kuwaua wanamapinduzi na wapigania uhuru duniani kote. Hivyo Bill Oxley aliweza kusema hivi kuhusiana na hilo tukio la kuweza kumfanyia hivyo Bob Marley, na alisema hivi: nilipewa jukumu hilo na kufanikiwa kuwa na urafiki na Bob Marley. Hii ilimfanya asiwe na shaka nilipompa zawadi hiyo ambayo ndiyo iliyomuua. Na hicho ndicho alichokisema Bill Oxley ambaye alifanya tukio la kuweza kumuua Bob Marley ambaye tunamuona hapo akiwa amelala katika kitanda hicho. Katika maelezo yake Bill Oxley aliendelea kusema kwamba bado anakumbuka na kuumia sana akijua na kumbukumbu ya namna Bob Marley alivyovaa raba hizo kwa furaha sana na kuhisi kama amechomwa na kitu. Hata hivyo hakuhisi chochote, kwani alidhani ni raba zilikuwa zinambana kutokana na kuwa mpya. Lakini kumbe ilikuwa si hivyo yeye alivyokuwa anafikiria, bali Bill Oxley alikuwa alishamwekea jambo kwenye hivyo viatu na mpaka kufikia hatua kupata ugonjwa wa kansa, na mpaka sasa hivi tunamkanyaga tu, ina maana ameweza kuwa marehemu mpaka muda huu. Kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha sana, lakini vile vile tuseme tu kwamba Mungu amweke mahala pema peponi marehemu huyu Bob Marley. Lakini by the way, vile vile hapa pembezoni nipo na ndugu yangu mzee wa mashariki magharibi. Yeye kidogo anamfahamu vizuri sana Bob Marley, anamjua kwa sababu ni alikuwa ni mtu ambaye anamfuatilia sana Bob Marley. So mimi nataka aweze kunielezea yeye Bob Marley anavyofahamu ni mtu wa design gani, ana roho design gani, maana mpaka mshikaji kumpa viatu Bob Marley kama zawadi na Bob Marley kukubali kuchukua vile viatu na kuvivaa kwenda nayo kwenye show kupiga show, lakini bado hakumwekea maanani yoyote kwamba huyu kaniwekea kitu fulani hivi hivi. So mimi nataka aweze kunielezea kuhusiana na Bob Marley, yeye anamuonaje na anamjua kwa design gani Bob Marley.
Kwanza nadharia ama mlengo ambao tulikuwa tunauhisi labda umemuondoa Bob, ni kweli kwamba aliwekewa pini kwenye viatu vyake. Hicho tulikuwa tunakihisi toka muda ambayo ilimpelekea kupata kansa, lakini tulikuwa hatujui ni nani ambaye amemfanyia. Ukiangalia Bill Oxley ni rafiki wa karibu, na kama unavyojua Bob alikuwa anamsogeza kila mtu ambaye alikuwa anahisi huyu ni mtu mwema, lakini haikuwa hivyo. Wamarekani wametupotezea alama kubwa sisi watu ambao tulikuwa tunapenda kupigania au tunapenda kushuhudia namna ambavyo watu wanapambania uhuru wa mtu mweusi kutokana na kazi zao kama muziki, sanaa na ikiwemo. Kuna watu kama Lucky Dube pia amewahi kufanya mambo kama haya, kupigania muziki kupitia hivyo, lakini pia naye aliuawa. Ambacho anakifanya sasa hivi Bill ni kama kujikosha dakika za mwisho, kwani ukiangalia afya yake for sure unaona hapa hana anachodai, ni kusubiri tu na kuondoka, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi wapo vitandani wanasubiri pakuche kesho, wakidhani kuwa kesho ni mauti yao. Lakini hii pia inaonyesha na inachagiza kwamba hakuna binadamu ambaye atakuwa sehemu moja kamwe. Alimuua Bob, lakini leo hii yeye yuko kitandani na anajutia kile alichokifanya. Rest in peace Bob, rest in peace mfalme.
Yes, huyu alikuwa ni Ismail Mshana, mzee wa Mashariki Magharibi, mzee wa methali nyingi sana katika vipindi vyake vingi sana anafanya kwenye upande wa motivation. Ukifuatilia vipindi vyake vingi, Ismail Mshana ni mtu ambaye anapiga motivation nyingi sana, ukiangalia intro zake zote ni kalikali. So huyu kidogo nilimpa chance ya kuweza kunielezea kuhusiana na Bob Marley kwa sababu ni mtu ambaye anafuatilia mambo mengi sana. Naweza nikasema kwamba ni mtangazaji wa kwanza ambaye anaweza kufuatilia mambo mengi sana. Sasa sikiliza, muangalia mwenyewe kwanza hapo. Ameweza kumuelezea vizuri kabisa Bob Marley jinsi anavyoishi na ameweza kumuelezea msanii mwingine kama Lucky Dube. Umeona, ameweza kuelezea vizuri kabisa. So hiyo ni update fupi ambayo nataka nikuletee, au naweza nikasema ni makala ambayo nilitaka nikusogezee wakati huu ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinaendelea kuhusiana na wasanii wetu hawa, lakini yote kwa yote ni kuhusiana na huyu Bob Marley ambaye ni marehemu mpaka wakati huu. Hivyo kwa majina wanaita Muma Story ambaye nakuletea update za kila siku. Tukutane wakati mwingine hapa hapa Mega Media from Tanzania. Ila yote kwa yote tuseme tu kwamba Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi huyu marehemu Bob Marley.